Mpendwa rafiki yangu, ninakusalimu katika jina la Kristo Mwokozi wetu ambaye ametujalia na kutupatia nafasi nzuri tena katika siku ya pili ya maombi ya siku hizi 10, na ninapenda kumshukuru Mungu kwa sababu anaendelea kutubariki na kuweza kutupa nafasi ili tuweze kuliitia jina lake. Binafsi ninamshukuru Mungu kwa mibaraka yake kwa sababu kwa kanisa lake ameamua tuweze kuwa na siku 10 za maombi ili tuweze kuanza mwaka huu vizuri, tuanze mwaka huu tukiwa na mibaraka kutoka juu mbinguni. Hili ni jambo la kumshukuru Mungu, ni jambo la kumpa Mungu sifa na utukufu kwa sababu yeye ni Mungu wetu, ndiye aliyeumba mbingu na nchi na viumbe vyote. Na kwa kweli mimi ninabarikiwa. Kama ambavyo nimesema ya kwamba nitakuwa nikijifunza nanyi neno la Mungu na kuomba pamoja nanyi kwa marafiki zangu wote ambao wako online, ambao ninaamini wengine si wote wanaopata nafasi ya kwenda kwenye nyumba za ibada, lakini wapo online, na kwa hivyo nami ninapenda kuchukua nafasi hii ili niweze kuomba pamoja nanyi. Kwa hivyo siku ya leo tena ninawakaribisha tuweze kujifunza kwa pamoja, tuweze kuomba kwa pamoja, tukiungana na marafiki zetu ulimwenguni kote, na jina la Mungu liendelee kutukuzwa. Basi kwa kukaribisha na kuanza kipindi hiki tuweze kuomba ili kukaribisha uongozo wa Roho Mtakatifu, tuweze kujifunza maneno yake matakatifu. Bwana, nakushukuru tena katika siku ya leo ambayo umetubariki na umetusaidia tuweze kujiunga na wenzetu, marafiki zetu ulimwenguni kote katika siku hizi 10 za maombi ambazo kila sehemu wanafanya kulingana na muda na wakati. Basi Bwana, nasi katika muda huu ninaomba utubariki na utusaidie na utujalie, na Bwana uweze kutusikia na kuweza kutujibu sasa na utukufu wa jina lako. Bariki mpendwa rafiki yangu pale aliyoko online, na uweze kumuongoza na uweze kumpatia mahitaji yake katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amina. Basi somo kabla hatujaanza somo la leo ambalo ni zuri sana, nimepata nafasi ya kuweza kulifuatilia somo la leo. Nimekuwa nikijiandaa katika masomo haya kwa muda mrefu, na ninaamini ya kwamba nilipenda niweze kujifunza nanyi kutoka kwa uzoefu wangu binafsi pia. Kwa hivyo tuweze kuimba nyimbo mojawapo leo namba 120. Jana tuliimba wimbo namba 40, leo tuimbe namba 123, wimbo ambao ninaupenda sana katika maisha yangu. Unasema Yesu kwa imani. Yesu kwa imani na kutumaini peke yako, nisikie sasa na kunitakasa, ni wako kabisa tangu leo. Nipe nguvu pia za kusaidia moyo wangu ulikufa wewe, wokovu nipewe, na kupenda wewe Bwana wangu. Hapa nazunguka katika mashaka, Na matata, palipo na giza utaniongoza, hivi nitaweza kufuata. Huu ni moja ya nyimbo ambazo leo zimepangwa tuweze kuziimba, na ninaamini ni nyimbo ambayo mimi binafsi imekuwa ikinibariki katika maisha yangu. Tutaimba wimbo mwingine namba 48, Nakupenda. Basi huo wimbo namba 123 utakuwa leo ndio wimbo ambao utatubariki, kama ambavyo jana tuliimba wimbo mmoja ule namba 40 kuhusiana na Roho Mtakatifu. Somo la leo nimelipenda sana. Somo la leo linasema ya kwamba kuitunza ile zawadi ambayo jana tuliona Yesu ametupatia zawadi ya pekee, zawadi ya Roho Mtakatifu. Zawadi ya Roho Mtakatifu, ya kwamba kumbe sisi wanadamu wa Kristo wote ulimwenguni tumepewa zawadi. Yesu ametupatia zawadi ambayo alituahidi atatupatia, na hiyo zawadi yenyewe sio nyingine, ni zawadi ya Roho Mtakatifu. Wakristo wote tunamhitaji Roho Mtakatifu. Tunamhitaji Roho Mtakatifu kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye ambaye anatuongoza kuelewa mapenzi ya Mungu hapa duniani. Ndiyo msaidizi ambaye Yesu alisema ya kwamba nitawapatia msaidizi. Huyo msaidizi ndiye Roho Mtakatifu. Na tumeona jana tukizungumza juu ya uamsho, kutafuta uamsho, tumesema kwamba unapoamua kutafuta uamsho, maana yake unaamua kuachana na mabaya, kuachana na maovu. Hakuna uamsho ambao unakuja bila kuachana na maovu. Unapoamua kufanya uamsho, kutafuta uamsho, maana yake umeamua kuachana na maovu. Kama ulikuwa ni mwizi, unaachana na wizi. Kama ulikuwa ni mchawi, unaachana na uchawi. Kama ulikuwa ni muongo, unaachana na uongo. Kama ulikuwa ni mla rushwa, unaachana na kula rushwa. Kama ulikuwa ni fisadi, unaachana na ufisadi. Kwa hiyo yale matendo ya mwili yote unaachana nayo. Katika kitabu cha Wagalatia sura ile ya 5 aya ile ya 19 mpaka aya 21 inazungumza juu ya matendo ya mwili ambayo wanadamu wengi yanawaongoza, na haya ni maovu ambayo hayafai na hayastahili. Lakini nimesema jana ya kwamba katika kutafuta uamsho wewe mwenyewe hauwezi. Ndio maana Mungu anatuita kwenye Yeremia 29 mstari wa 13, tutakapoenda kutafuta uso wa Bwana kwa mioyo yetu yote, yeye ataonekana katika maisha yetu. Huu ni upendo ambao Mungu anauonyesha katika maisha yetu. Maana yake ni kwamba sisi wenyewe hatuwezi kuachana na uovu wa aina yoyote, hatuwezi. Tunamhitaji Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu aweze kutusaidia. Leo niweke hichi kisa ninapokazia somo hili la jana kuhusiana na kutafuta uamsho na zawadi hii ya Roho Mtakatifu. Kuna mwalimu wangu mmoja aliwahi kuniambia akiwa anahubiri, anasema ya kwamba mara kadhaa shetani huwa anamkumbusha, maana zamani alikuwa anavuta, anakunywa pombe, anavuta na sigara na kufanya mambo ya duniani, na shetani huwa anajaribu kumkumbusha kama hisia. Hata wewe huwa unazipata hizi feeling kwamba siurudi tena kuendelea kunywa pombe, siurudi kuvuta sigara, siurudi kufanya uasherati. Lakini huwa anauliza tu swali moja, anamuuliza shetani, sasa ili iweje kibinadamu, ili iweje? Kwa maana nyingine ya kwamba yeye ameamua kukubali kuongozwa na Roho wa Mungu.
Sasa unapokubali kuongozwa na Roho wa Mungu, unasalimisha kila kitu. Kuna somo ambalo tutajifunza siku ya kesho, kusalimisha kila kitu. Maana yake umeamua kuacha mambo yote na kumfuata Mungu Mtakatifu aongoze maisha yako. Kwa mfano, kama ulikuwa unatumainia elimu, unatumainia umaarufu, unatumainia cheo, unatumainia nguvu fulani, unaachana na hizo, unaacha Yesu aweze kuyaongoza maisha yako kupitia Roho Mtakatifu. Kama ulikuwa na ego fulani zinakusumbua, basi unaachana na hizo, unaacha Roho Mtakatifu aweze kukuongoza. Lakini tuliona ya kwamba ili Roho Mtakatifu aweze kuwa pamoja nasi, tunapaswa kudumu katika maombi. Tunapaswa kudumu katika maombi siku zote za maisha yetu. Tunapaswa kudumu katika maombi. Ile Luka sura ya 11 tumesisitizwa sana kuanzia 11 mpaka 13 kule, kuanzia ya 5 tuseme ya 8 na kuendelea mpaka kwenye 13, tumesisitizwa juu ya kudumu katika maombi. Tunapaswa kudumu katika maombi. Ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake watulie kwa muda wa zile siku 10, na katika maombi yale walipokuwa wanaomba wakaziondoa tofauti zao, Roho Mtakatifu akawajia kwa namna ya pekee kwa nguvu, na wakaanza kunena kwa lugha mbalimbali zilizokuwa zinaeleweka, na wakaanza kumshuhudia Kristo kila mahali, kwa sababu walidumu katika maombi. Tumesisitizwa sana tudumu katika maombi, na tumeona hata Nabii Ellen G. White akitusisitiza katika vitabu vyake juu ya kudumu katika maombi. Tunapaswa kudumu katika maombi ili Roho Mtakatifu aweze kukaa nasi katika maisha yetu. Sasa leo, somo la leo, ninaamini somo la jana ulibarikiwa, kama ulisikia sehemu tofauti tofauti, lilikubariki. Somo la leo nasema kushikilia zawadi. Somo la pili katika siku hizi 10 za maombi. Kushikilia zawadi, maana yake kwa mara nyingine kuitunza zawadi hii ambayo umepata. Mara nyingi ni wachache sana ambao wana hawaitunzi zawadi ambao wanapewa. Zawadi ni kitu cha thamani, ni kitu ambacho ni bora. Mtu amejinyima, kama ni rafiki yako amejinyima, akakununulia kama ni gari, akakununulia nguo, akakupa kitabu, akakupa kitu kizuri cha thamani. Zawadi ni kitu ambacho kimsingi mtu ambaye anaelewa uthamani wa zawadi anaitunza vizuri, hata anahakikisha anapoiweka ni mahali palipo salama. Tena anahakikisha kwamba hiyo zawadi ambayo anayo inadumu kuwa mpya siku zote, haiharibiki. Zawadi ni kitu cha thamani sana. Mimi nakumbuka nilipokuwa mwanafunzi wa theolojia katika chuo kikuu cha Baraton, wakati namaliza, ni moja ya masomo ambayo of course sio kwamba nilifanya vizuri sana, lakini mwalimu wangu nilipokuwa namaliza alinipa zawadi ya kitabu cha Greek, cha Kiyunani, mojawapo ya kozi ambazo nilikuwa nasoma. Akanipa hichi kitabu Linguistic, The New Linguistic and Exegetical Key to the Greek New International. Hii lexicon hii ina tafsiri ya mbalimbali za lugha ya Kiyunani, Kigiriki, ambao Biblia katika Agano Jipya imeandikwa kwa lugha ya Kiyunani. Alinipa hii zawadi miaka tangu 2014 mpaka leo bado ninayo, miaka zaidi ya mitano mpaka leo ninaitunza zawadi yangu hii, ninaiweka, siku nyingine nikumbuka, nafungua, naisoma, inanisaidia. Zawadi ni kitu cha muhimu sana. Nina zawadi nyingi nimepewa ambazo ninazitunza. Hata ziko nguo nimepewa kama zawadi, nimezitunza. Ni kitu cha thamani sana katika maisha yetu. Sasa leo tunaangalia kushikilia zawadi, kuitunza hii, kuishikilia zawadi ile ya Roho Mtakatifu ambayo tumepewa na Kristo mwenyewe, zawadi ya pekee, zawadi nzuri. Unaitunzaje hii zawadi?
Tunaweza kuangalia leo, ndilo somo la leo, na tuweze kujaribu kusoma key text yetu ya siku ya leo, Waefeso sura ya 3 mstari wa 18 mpaka mstari wa 19, yani aya 18 mpaka 19 inasema, ili mpate, Waefeso sura ya 3 aya 18 mpaka aya 19 inasema, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kuujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Lakini hebu ngoja tu nisome kuanzia ya 14 mpaka ya 21, maana sina haraka mimi. Kwa hiyo maana haya mafungu ndio tutayasoma leo. Kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa, awajalie kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kuujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Amina. Hilo ni neno ambalo leo tutakwenda kujifunza. Kitabu hiki cha Waefeso ni moja ya vitabu ambavyo mimi ninavipenda sana kuliko I say, kati ya vitabu ambavyo napenda kujifunza ni kitabu cha Waefeso. Kitabu cha Waefeso, Paulo aliandika kitabu hiki akiwa gerezani na aliwaandikia Wakristo wa Efeso katika ile nchi ya Uturuki. Aliwaandikia hawa Wakristo kuwatia moyo, kuwatia moyo, kuwatia moyo na kueleza kuona uthamani wao na kile ambacho wanapaswa kukifanya. Na hapa leo kuna kitu cha muhimu tunachoenda kukiona, kwamba kuna mambo kadhaa ambayo tunapaswa kuyaangalia. Kuna kupokea, kuna kusalimisha na kukua. Kuna swali ambayo tunaweza kujiuliza leo, ni kwa namna gani tunaweza kupata uzoefu wa upendo wa Mungu kwa ukamilifu? Katika mojawapo ya matunda ya Roho Mtakatifu, ukisoma Wagalatia sura ya 5 aya 22 inaanza na upendo. Zawadi hii ambayo Kristo ametupatia inatupa tunda muhimu sana la Roho Mtakatifu. Tunda hilo ni upendo. Tunda hilo ni upendo. Yaani upendo umejengwa katika upo ndani ya zawadi hii ambayo ni Roho Mtakatifu. Na tunawezaje kuipata hii zawadi hii ya upendo? Tunaweza kupata uzoefu huu, uzoefu wa upendo huu tunaupataje? Kimsingi asikudanganye mtu, kama hauna Roho Mtakatifu hauwezi kupenda jinsi ile inavyostahili. Kuna watu wengi wanapenda kwa faida zao wao wenyewe. Unajua kuna watu ambao wanatoa vitu si kwa sababu wanapenda, lakini kwa sababu ya kutafuta umaarufu, kutafuta utukufu. Yaani kuna watu, kwa mfano wanasiasa, si wengi wote ambao wanatoa misaada wanaitoa katika roho ya upendo. Kuna kitu wanakitafuta. Lakini upendo ambao tunauzungumza hapa, ambao tunapewa ndani ya zawadi hii ya Roho Mtakatifu, ni upendo ule wa kujikana nafsi, upendo wa kuwapenda wengine pasipo kutafuta faida zetu sisi wenyewe. Yaani ule upendo ambao umeamua kwa dhati unamsaidia mtu, si kwa sababu unataka kitu fulani upate baadaye. Upate usipate, wewe yote ni sawa, kwa sababu ule upendo umejawa na nguvu ya Roho Mtakatifu.
Kwa mfano, unaona Yesu mwenyewe katika Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi hii aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee. Yaani aliupenda ulimwengu, agape. Hii pendo tunalozungumza hapa ni agape, ule upendo wa dhati kabisa, upendo wa dhati ambao unatolewa na Roho Mtakatifu katika matunda yale tisa, yale matunda tisa ya Roho Mtakatifu yako tisa, Wagalatia 5:22. La kwanza inataja upendo. Yaani upendo ukiwa na sisi utaona jinsi ambavyo Bwana anaweza kutusaidia katika maisha. Tunakuwa na upendo wa kweli. Yaani kwa mfano, unapomsaidia mtoto wako hivi, unategemea baadaye akulipe? Unategemea chochote? Haujisikii hasara. Lakini kwa mfano unamsaidia mtu afu unasema, huyu mtu ni afadhali nisingemsaidia. Upo pale kanisani unamsaidia muhitaji, muhitaji yule akaenda akafanya tofauti na vile ambavyo wewe umetegemea. Utakuja kusikia mtu ambaye hana upendo wa Roho wa Mungu anasema, ninajua ni bora nisingemsaidia yule mtu. Hapo wewe haukupenda, maana wewe kazi yako tu ilikuwa ni kusaidia. Huyo mtu atatumiaje, kama ni fedha, kama ni chochote, hiyo haiko katika mikono yako. Wewe umeshatimiza wajibu wako wa kuweza kumsaidia yule mtu, na wewe kazi yako ni kusahau. Na hata akija tena kutaka msaada, msaidie. Maana yake kazi yetu hapa duniani ni kuwasaidia watu, kuwasaidia watu. Sasa ili tuweze kujaa kupata uzoefu huu wa upendo, tunahitaji karama ya Roho Mtakatifu. Tunahitaji karama ya Roho Mtakatifu. Katika Waefeso hiyo sura ya 3 aya 16 inasema tunahitaji, hatua ya kwanza, tunahitaji karama ya Roho Mtakatifu. Aya 16 inasema awajalie kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu ya Roho wake katika utu wa ndani. Katika utu wa ndani. Utu wa ndani maana yake kuna ule utu wa ndani. Unajua nje huku unaweza kutuonyesha wewe ni mwema, wewe ni mzuri, lakini kule ndani tunataka kumbuka, tulijifunza Roho Mtakatifu anabadilisha tabia zetu, anazichange tabia zetu, anaondoa zile tabia ovu, zile tabia ambazo hazifai. Kwa hiyo Roho Mtakatifu hapa, kinachofanyika hapa ni kwamba Roho Mtakatifu anapojaa ndani ya mioyo yetu tunakuwa safi. Anauondoa hata ule utu wa asili, zile tabia za asili zisizofaa anaziondoa. Kwa hiyo lazima tu experience nguvu ya Roho Mtakatifu. Lazima tuwe na karama ya Roho Mtakatifu. Tunapokuwa na Roho Mtakatifu anatupatia uzoefu, anatueleza maana halisi ya upendo, anatueleza maana halisi ya kuwapenda wengine, ya kuwasaidia wengine. Tunakuwa na kitu cha kuwasaidia wengine kwa sababu tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana anasema awajalie kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Ule utu wa ndani, kule ndani kuna nini? Kule ndani kuna uchafu gani? Kule ndani kuna nini? Kwa unapokuwa na ile Roho Mtakatifu yule anakusaidia, anaondoa kila aina ya uchafu ambao haustahili. Matokeo yake ni kwamba unakuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini tunatakiwa tusalimishe maisha yetu kwa Kristo. Ili tupate uzoefu wa upendo huu, tunahitaji kusalimisha maisha yetu kwa Kristo. Tunapoyaweka maisha yetu kwa Kristo, tunajenga uhusiano mzuri, tunakuwa karibu na yeye. Tunapokuwa karibu na yeye kila siku tunapata badiliko, na hii inatusaidia hata kuweza kuwapenda wengine, maana tunajifunza katika miguu ya Kristo, tunajifunza katika Kristo, tunajifunza tabia ya Kristo. Huwezi kujifunza tabia nyingine hapa duniani kama wewe ni Mkristo.
Unajifunza tabia ya Yesu. Mstari wa 17 anasema hivi, kuna kipengele fulani pale kimoja anasema Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani. Kristo akae ndani ya mioyo yetu. Kristo akae ndani ya mioyo yetu. Kristo ayaongoze maisha yetu, ayasafishe maisha yetu, yafanane na tabia yake, yafanane na uwezo wake, yafanane na nguvu zake, yafanane na utendaji wake. Kwa kweli hatuna mtu mwingine ambaye tunaweza kujifunza tabia yake. Hata kwangu kama mimi ni mchungaji, kama sina tabia ya Kristo ni sawa sawa na bure. Yes, nina madhaifu, lakini nisiyaruhusu yale madhaifu kuchukua pawa katika maisha yangu. Nahitaji kumruhusu Kristo akae ndani ya moyo wangu. Unakumbuka Yohana anasema fungua nifungulie ili nikae nile pamoja na wewe. Kwa hiyo mioyo yetu ikifunguka, Roho wa Mungu ana take part, anatawala katika maisha yetu. Lakini pia anasema katika hiyo ya 17 anasema Kristo akae mioyoni mwetu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo. Kwa hiyo Kristo anapokaa ndani ya mioyo yetu, tunakuwa na msingi, tunakuwa na shina na msingi katika upendo, tunakuwa na shina na msingi katika upendo. So ili tuweze kuelewa upendo, zawadi hii ya Roho Mtakatifu ambayo anatupatia na kuishikilia hii zawadi ya Roho Mtakatifu, na hii zawadi ya Roho Mtakatifu inatupatia upendo, na huu upendo ili tuweze kuwa na uzoefu nao, tunamhitaji Roho Mtakatifu. Tunamhitaji Roho Mtakatifu sana. Tunahitaji kukaa ndani, tunahitaji kumruhusu Roho Mtakatifu, Kristo akae ndani ya mioyo yetu. Tunapofanya hivi, tunakuwa na shina na msingi imara ambao unajengwa katika upendo. Kwa hiyo utaona ya kwamba huyu Roho Mtakatifu anatupatia, tunapomshikilia huyu Roho Mtakatifu anatupatia uwezo wa kupenda. Sisi wenyewe hatuwezi kupenda. Wewe mwanadamu ambaye umeathirika na dhambi, ambaye umepigika na mwovu Ibilisi, hebu niambie kama unaweza kumpenda mme wako kwa dhati. Hebu niambie kama unaweza kumpenda mchumba wako. Hebu niambie kama unaweza kumpenda rafiki yako. Hebu niambie kama unaweza kumpenda mshiriki mwenzako ama mwanadamu mwenzako. Leo kwa sababu ya kukosekana upendo kumekuwa na chuki. Unajua kinyume cha upendo ni chuki. Chuki imejaa katika jamii. Chuki imejaa, Chuki imejaa katika jamii. Leo unapoona vita, unapoona watu wanauana, unapoona watu wanachukiana, unapoona watu wanaibiana, hii ni kukosekana kwa upendo. Chuki imejaa, maana kinyume cha unapokosa upendo unakuwa na chuki. Mtu mmoja alisema ya kwamba ni heri kuishi katika upendo kuliko katika chuki, kwa sababu chuki ni ugonjwa, na chuki haijawahi kusovu tatizo lolote katika ulimwengu huu, ila chuki imeendelea kuongeza matatizo kwa mtu binafsi, kwa familia, kwa taifa na kwa ulimwengu mzima. Leo kuna vita, leo watu wanapigana, watu wanagombana, ndoa zinavunjika. Leo kuna kila aina ya shida kwa sababu ya chuki. Upendo wa kweli wa dhati umekosekana. Upendo wa kweli wa dhati umekosekana. Ndio maana watu wanagombana, watu wanapigana, watu wanafanyiana kila aina ubaya, ndugu kwa ndugu. Biblia isema katika siku za mwisho upendo wa wengi utapoa. Upendo wa wengi utapoa. Si alisema mwenyewe, alitabiri upendo wa wengi utapoa. Watu watapenda vitu kuliko kupenda wanadamu. Na unajua utu ni kitu muhimu sana katika maisha.
Nakumbuka Mwalimu Nyerere, rais wa kwanza wa taifa la Tanzania, alikuwa anahubiri ujamaa. Ujamaa unajua ni utu, utu wema, kuishi na watu vizuri, kuishi katika hali ya upendo ule wa dhati, sio ule wa kutafuta nguvu zako mwenyewe, kutafuta mambo yako mwenyewe, kutafuta faida yako wewe mwenyewe. Kwa mfano, kama vile unavyompenda yule ndugu umezaliwa naye tumbo moja, ama umependa yule mtoto wako, hebu jaribu kama una Roho Mtakatifu, zawadi hii ya Roho Mtakatifu, ni rahisi sana kumpenda yule ambaye hukumzaa kama una zawadi ya Roho Mtakatifu. Bwana, ni ngumu kwa mfano kumpenda mtu, kumsomesha mtoto wa jirani yako, mtoto wa ndugu yako katika shule labda ya fedha, vile unalipa karo ya mtoto wako, huoni hasara kwenye zile shule kubwa nzuri. Kwa nini ushindwe kulipa hiyo karo, ada, school fees kwa mtoto mwingine ambaye hukumzaa? You see, that is love. Ukifikia hatua kama hiyo, maana haubagui, wote unawatreat the same. Watoto wako katika familia unawahudumia vizuri, unawapatia huduma sawa. Huo ni upendo ambao utakuwa ni mkuu kuliko vyote. Ndio maana Yesu aliacha kiti kile cha enzi kule mbinguni, akaja hapa duniani. Unaona, akaja hapa duniani, aliwapenda maskini, aliwapenda matajiri, aliwapenda weusi, aliwapenda weupe, aliwapenda wafupi, aliwapenda warefu, aliwapenda watu wa aina zote. Akala na wadhambi, wale waliokuwa wanasema wao wana dhambi alikula nao, wale ambao wana afya alikaa akala nao, watu wa aina zote. Ndio maana pale msalabani, at the cross, alikufa kwa ajili ya watu wote. Na anasema neema yake ipo kwa yoyote yule ambaye anataka kuikubali hii neema ambayo imejaa upendo, imejaa huruma. Neema yake hii ipo kwa ajili ya mtu yoyote yule ambaye anahitaji. Sasa wewe usio ukasema, hii neema ni yangu mimi tu, upendo huu Yesu aliutoa ni kwangu mimi. Sasa wewe ukasema upendo huu, huu ni wa rafiki yangu tu, huu ni wa watoto wangu tu, upendo huu sio wa watu wengine. Hapana, upendo huu ambao unatolewa na Roho Mtakatifu, karama hii ya Roho Mtakatifu katika yale matunda 9 ya Roho Mtakatifu, Wagalatia 5 mstari ule wa 22. Upendo ni kwa ajili ya watu wote, watu wote, hata wale ambao wanakuchukia, hata wale ambao unawachukia, wapende. Angalia Yesu katika wale wanafunzi wake 12, wale wanafunzi 12, si unajua kuna wale mmoja alimkana, unafahamu kuna mwingine alimsaliti. Lakini angalia Yesu katika siku zake za mwisho akatengeneza meza ya Bwana, akatengeneza Lord's Supper, akachukua maji akaweka lile bakuli, akachukua maji akawatengenezea meza ya Bwana wanafunzi wake, akawaosha miguu, akawafuta vizuri, akawapa na mkate. Angalia Yesu alionyesha upendo. Yaani kwa mfano Yesu alichukua sehemu yetu ya maisha, alichukua sehemu yetu, alichukua sehemu yetu, yani aliuvaa, yani aliuvaa udhambi wetu ili kuiondoa ile dhambi, alivaa. Hebu fikiria kwa mfano yule mtu unayemchukia, kama ingekuwa ni wewe ungekuwaje? Hebu fikiria yule mtu ambaye anapitia changamoto kubwa ya wizi, changamoto kubwa ya ulevi, changamoto kubwa ya uasherati. Hebu fikiria if ukimtriti vibaya, ukamhudumia vibaya pasipo kumuonyesha upendo, unafikiri huyo mtu atajisikiaje? Hebu jaribu tu kuvaa ile sehemu yake, kuchukua nafasi yake. Unajua Yesu alichukua hiyo nafasi, alichukua hiyo sehemu, akafili, akaona kwamba kweli mimi ndio maana Baba yangu wa mbinguni alinituma akanileta hapa duniani ili niichukie dhambi, niwapende wa dhambi, Niwapende wa dhambi, niichukue dhambi yao, niibebe dhambi yao. Akaibeba. Akasema, kuna wimbo mmoja anasema, I don't know why Jesus loves me. I don't know why Jesus loves me. I don't know why he left everything in heaven. Akaja chini, akaja katika hali ya kimaskini, akaishi maisha ya kimaskini. Sielewi ni kwa nini Yesu alinipenda mimi, lakini nina furaha kwa sababu Yesu amenipenda, amenikomboa na anakuja mara ya pili kunichukua kwenda mbinguni. Upendo lazima uwe na Roho Mtakatifu ili kuyaweza kuyafanya haya yote. Yesu mwenyewe alihitaji Roho Mtakatifu kila siku. Ndio maana akawa anatupenda. Ndio maana akawa anakwenda anakula na wadhambi. Wale ambao walikuwa wanajiona ni wasafi, Mafarisayo na Masadukayo, akasema, huyu mtu anakula na wadhambi inakuwaje? Haiwezekani. Lakini Yesu alikuja kufanya hiyo kazi ili kunikomboa mimi na wewe, rafiki yangu. Si unaona huu ni upendo, upendo wa ajabu. Mimi mwaka huu niliona kitu kimoja Mungu ameniambia kwamba embu anza kuwaombea wale wote ambao unawachukia. Hata kama unaweza kushindwa kuwatumia message, pengine watakuchukia zaidi, anza kuwaombea. Anza kuwaombea ili Mungu akupatie roho ya upendo, ili Mungu akupatie roho ya upendo ya kuwapenda wale watu. You see, Mungu anataka tuwapende hata wale watu ambao tukiwaona hivi tunajisikia kuwachukia. Si una rafiki yako pale kanisani unamchukia, jirani yako, ndugu yako, wewe jaribu kuonyesha upendo hata kwa kuwasalimia tu, kumtumia teksti, hata kumshika mkono tu, jaribu hivyo. Ndio maana Mungu anasema usilipe baya kwa baya, tenda mema, tenda mema. Sasa matokeo ya kuwa na uzoefu huu wa upendo, Waefeso 3:18 anasema ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina. Ya nini? Kwa sababu ya kujua ule upendo, upendo ambao ni tunda hili la Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ambao tumepewa zawadi, tuishikilie, kwa sababu tukishikilia hii zawadi ya Roho Mtakatifu inatupatia tunda la Roho Mtakatifu, na tunda hili la Roho Mtakatifu ambalo ni agape love, hili litadumu katika maisha yetu. Si unaona anasema Wakorintho kuna nini? Kuna mambo matatu pale ameyataja ikiwemo na upendo. Ngoja nisome kidogo hapa Wakorintho sura ya 14 inazungumza juu ya love, Inazungumza juu ya love. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 aya ya sura ya 13 alafu aya ya 13. Wakorintho wa kwanza sura ya 13 aya ya 13 inasema, basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo. Haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo. Kuna imani, alafu kuna tumaini, kuna upendo. Katika hayo matatu lililo kuu ni upendo. Bwana asifiwe. Upendo. Yaani upendo ndio kila kitu. Upendo huu sio tu wa kuwapenda unaowapenda wewe. Sio wale tu ambao wale ambao tu wanakufanyia tu mazuri. Wapende watu wote. Usiwabague kwa rangi zao, usiwabague kwa kabila zao, usiwabague kwa muonekano wao, usiwabague kwa sababu wao ni wadhambi. Usiwabague. Mungu anataka tuwapende watu wote na tuwape uhuru wa kuweza kuchagua katika maisha yetu. Hebu napoelekea kwenda kumaliza siku ya leo, nikupe kisa kizuri ambacho leo tumepewa. Napenda kuzungumza kwa njia, kuhubiri hapa kwa njia ya kufundisha, kwa sababu nikienda kwa kasi hutonielewa masomo. Masomo haya ni mazuri, yanahitaji utulivu. Luka sura ya 15 aya 11 mpaka 32. Nifanye ufupisho. Kuna kisa kizuri. Kisa hiki ni cha mwana mpotevu.
Mnafahamu kisa cha mwana mpotevu. Baba yake alikuwa ni tajiri, ana kila kitu katika nyumba, kila kitu. Mtoto huyu hakukosa chochote alichokuwa anakihitaji. Lakini akaona, nyinyi mnafahamu hichi kisa vizuri. Akaona vipi? Akaona bora aende aombe sehemu kutoka kwa baba yake. Baba yake akampa fedha, akampa mali na kila kitu. Mnafahamu hichi kisa vizuri. Alipoenda huko katika nchi za mbali, akatawanya kila kitu, kala, pengine alitumia na wanawake, alifanya anasa, alifanya kila kitu baba yake alimpa. Kwa hiyo alikuwa anajua baba yake ni tajiri, Lakini mwisho akaishia kuwa mtumwa kwa mtu mwingine. Akawa anakula vyakula vya ajabu, maisha ya ajabu, maisha yenye shida, maisha ambayo hata akakumbuka hivi, kwetu mimi nilikosa chochote kweli mpaka napitia maisha ya namna hii? Mwana huyu mpotevu aliamua kurudi nyumbani, kurudi kwa babake. Lakini mnajua kisa hichi vizuri. Kaka yake aliona wivu alipoona kaka mdogo wake amerudi na baba yake akampa zawadi, akaanza kuwa na wivu, Najaribu kukisimulia kisa hiki katika hali ya kibinadamu yetu halisi. Kaka akawa na wivu, kwa nini umuhudumie huyu, umpe hivi vyote, umpe na utajiri huu wote na namna hii? Kwanza ulimpa utajiri huu, tena unampa na mazawadi haya na kila kitu, kwa nini? Lakini kwa kifupi, baba, ukweli ni kwamba hakuna mzazi. Nimejifunza hivi karibuni na zaidi nimeendelea kujifunza kwamba hakuna mzazi yoyote katika dunia hii anayemchukia mtoto wake. Hata mtoto wake aweze kufanya mabaya ya namna gani, hakuna mzazi wa kweli kabisa ambaye anamchukia mtoto wake. Hakuna. Hakuna. Basi kama wako ni wachache, lakini wazazi wengi wanawapenda watoto wao na wanapenda kuwa karibu na watoto wao. Mimi ninaye mzazi wangu, baba yangu, mara nyingi siendagi sana nyumbani kwetu, lakini ninapokuwa siendi kwa muda mrefu, baba yangu huwa anafikiria sana, kwa nini mwanangu amekosa kuja kwa muda mrefu, hasa wakati ule nilipokuwa nasoma. Lakini nikiwa mbali nampigia simu babangu, anafurahi. Nikirudi nyumbani Tanzania, nilikuwa nikirudi ninaenda kumfuata babangu, kumsalimia baba yangu, anafurahi sana, anafurahi sana. Wapendwa, wazazi wetu wanatupenda. Sasa hebu fikiria kama wazazi wetu hawa wa kibinadamu wanaweza kutupenda kwa upendo wa namna hii, habari gani Baba yetu wa mbinguni, yule ambaye ametuumba sisi, ametuumba sisi wanadamu, yule ambaye ametutengeneza sisi, habari gani huyu Mungu? Maana ni kwamba huyu Mungu anatupenda sana, anatujali, maanake sisi ni watoto wake. Fikiria, alimtuma mwanaye kutoka juu mbinguni, akashuka hapa duniani, akaishi maisha ya shida, ya changamoto hapa duniani, akachukua dhambi zetu, akachukua madhaifu yetu, akachukua magonjwa yote unayopitia, masumbufu yote unayopitia katika familia, masumbufu yote unayopitia katika kazi, akachukua, akasulubiwa pale msalabani. Kila pigo alilopigwa ilikuwa ni kwa ajili yako. Dhambi alizozibeba pale zilikuwa ni za kwako wewe, alizichukua, akazichukua zote. Unajua sababu Mathayo 28:11 ile aya 28 anasema, njooni kwangu Ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. This is love. Upendo Mungu anatuita njooni, njooni, njooni. Kabla sienda huko, upendo huu Mungu anatupatia si kwa sababu sisi ni wema sana, lakini kwa sababu yeye Mungu amejaa upendo mkubwa sana kwetu katika maisha yetu. Anatujali hata wakati huu tunamfanyia mambo mengi mabaya, tunamsulubisha tena msalabani, lakini bado sauti yake ni ile ile, anasema nagonga, nagonga. Hivi unajua, pengine kila unapoiba, kila unapofanya ubaya, hata kumfanyia mwanadamu mwenzako ubaya, unaendelea kumsulubisha Kristo pale msalabani. Upendo. Ndio maana Mungu akatuambia upendo huu tuwapende, tumpende Mungu wetu, lakini pia tuwapende na wanadamu wenzetu. Kumbuka haya sasa, hakuna faida yoyote katika hii dunia kama utasema wewe ni Mkristo, umejaa na Roho wa Mungu, lakini unaishi kwa chuki. Unachukia rafiki yako, unachukia ndugu yako, unachukia mke wako, unachukia watoto wako, unachukia kila mtu, unachukia walio chini yako, unachukia walio juu yako, yaani unamchukia kila mtu, alafu unasema unampenda Mungu. My friend, unawezaje kumpenda Mungu usiyemuona alafu unamchukia yule mwanadamu mwenzako unayemuona? Hiyo haiwezekani. Lazima kwanza, kuna msemo mmoja unasema kwamba unapomchukia mwanadamu mwenzako unamchukia Mungu. Unapompenda mwanadamu mwenzako unampenda Mungu. Unaiona hiyo sentensi ilivyo? Unapomchukia mwanadamu mwenzako unamchukia Mungu. Unapompenda mwanadamu mwenzako unampenda Mungu. Ndio maana Mathayo sura ya 22 aya 37 na 38 akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Uzoefu huu wa Roho Mtakatifu. Na ya pili yafanana nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Kama nafsi yako. You see, kama nafsi yako, manake nilikutolea mfano pale. Kama vile unavyojipenda wewe ndio umpende na mwingine. Ni kitu ambacho bila zawadi hii ya Roho Mtakatifu, kama hautoweza kuishikilia, hautoweza chochote. You understand me? Unahitaji kuwa na Roho Mtakatifu ili kumpenda jirani yako, kumpenda rafiki yako. Kama hauna Roho Mtakatifu, hauwezi kumpenda jirani yako, hauwezi kumpenda mchumba wako, hauwezi kumpenda rafiki yako, hauwezi kumpenda mme wako, hauwezi kumpenda mke wako, hauwezi kumpenda jirani yako. Unahitaji Roho Mtakatifu. Unahitaji Roho Mtakatifu. Utasema unaomba upendo alafu unaishi katika chuki. Hilo ni jambo lisilowezekana. Yaani you pray for love alafu unamchukia jirani yako, unamchukia rafiki yako, unamchukia mfanyakazi wako. Upendo kama nafsi yangu, kile ninachokula basi kama nikiwa kwenye nyumba na mfanyakazi wangu wale kile kile. Unadhani ni kitu rahisi? Unahitaji Roho wa Mungu. Unadhani mimi kama ninakula nyama na mfanyakazi wangu wale nyama, unafikiri hicho ni kitu rahisi? Sio kitu rahisi, inahitaji Roho wa Mungu. Unadhani kama mtoto wangu namsomesha Feza Boy, alafu na mtoto wa mdogo wangu nimsomeshe Feza Boy, unadhani ni kitu rahisi? Sio kitu rahisi, inahitaji Roho wa Mungu. Ama mtoto baki yule wa nje nimchukue nikamsomeshe Feza Boy, nimlipie school fees sawa na mtoto wangu niliyemzaa, Unadhani ni kitu rahisi? Sio kitu rahisi. Kwa hivyo jinsi ambavyo ndio maana huyu baba wa mtoto wa watoto hawa, mwanampotevu na yule mwingine, wote in fact aliwatreat the same. Huyu alipotea, huyu alikuwa nyumbani, lakini wote aliwaendelea kuwapatia huduma na akamjali hata yule ambaye aliondoka, sasa amerudi nyumbani. Upendo, tunahitaji Roho wa Mungu kuwa na upendo, na tunahitaji kushikilia hii karama ya Roho Mtakatifu, kwa sababu kama hatuwezi kuishikilia, na lazima tusalimishe ego zote, kama jana ambavyo nimekuambia, tutakuja kuona somo la kesho kujisalimisha. Lazima zile ego tulizonazo tuziweke mikononi, tuziweke kwa Kristo. Ndio maana Yesu anatuita, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Upendo. Ellen G. White, mwandishi maarufu kabisa na nabii katika kanisa letu la Waadventista wa Sabato, anasema unahitaji ubatizo wa kila siku wa upendo ambao katika siku za mitume uliwafanya kuwa wamoja. You understand? Hicho sio kitu cha rahisi. Unahitaji ubatizo wa kila siku wa upendo ambao katika siku za mitume uliwafanya kuwa wamoja. Unahitaji ubatizo wa kila siku wa upendo. Sasa ubatizo huu unatokana na kuwa na Roho Mtakatifu. Yesu alimuhitaji Roho Mtakatifu kila siku. Matokeo ya kuwa na Roho Mtakatifu, unakuwa na tunda la Roho Mtakatifu. Kwa hivyo tunahitaji kumshikilia huyu Roho Mtakatifu ili atusaidie kuendelea kuwa na upendo, kuwa na upendo, kujipenda sisi wenyewe na kuwapenda wengine, kuwajali wengine. Kumbuka, katika dunia hii jukumu letu kubwa tulilonalo ni kuwapenda watu. Kama dunia hii watu wangekuwa wanapendana, ninadhani pangekuwa ni mahali salama sana. Kuna mwanamuziki mmoja alisema heal the world, yani iponye dunia. Kwa nini aliandika hii? Huyu alikuwa anaitwa Michael Jackson marehemu. Aliona kuna chuki, watu wanatumia vita, wanatumia silaha za moto, watu wanapigana, watu wanauana. Aliona kuna maisha ya chuki, akasema tuiponye dunia, heal the world. Ule wimbo naupenda sana, heal the world. Tunaiponyaje dunia? Tunaiponya pasipo kutumia silaha. Tunaiponya kwa kutumia karama hii ya Roho Mtakatifu, kwa kuwa na tunda la Roho Mtakatifu. Tunda hili ni upendo. Tukiwa na upendo hakutokuwa na chuki. Ndio maana Martin Luther amesema ameamua kuishi katika upendo kwa sababu chuki ni mzigo mzito kuubeba. Chuki ni mzigo mzito kuubeba. Na njaa kubwa iliyoko katika ulimwengu huu sio njaa ya chakula, ni njaa ya upendo. Upendo umekosekana. Sasa ili tuwe naye tunahitaji Roho Mtakatifu atubatize kila siku, kila siku. Ndio maana jana tumeambiwa tudumu katika maombi. Tudumu katika nini? Tudumu katika maombi. Tukidumu katika maombi, Roho wa Mungu atakuwa pamoja na sisi katika maisha yetu. Nirudie tena mafungu yale wakati naelekea kumaliza. Waefeso 3 mstari wa 16, ile fungu yetu kuu, key text yetu, our key text, Waefeso 3 aya Efeso 3 aya 16 na 19 inasema, awajalie kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Kumbuka, the problem is ni ndani. Unajua kuna mtu mmoja nilimwambia, na mimi mwenyewe najiambia, namuomba Mungu anisaidie, ngoja nikupe wewe uwe na cheo kikubwa, uwe na pesa, uwe na elimu nzuri, uwe na gari nzuri, uwe na mke mzuri na kila kitu, alafu umepewa madaraka makubwa na ulinzi na kila kitu. Unajua pale ndipo tutajua tabia yako. Huku unapo struggle struggle huku unapo struggle struggle huku hatuwezi kuijua vizuri tabia yako.
Ukweli kwamba huku unapo struggle duniani hapa, una struggle struggle huku, mara leo una njaa, mara unafanya nini, huku hatuwezi kujua tabia yako. Lakini siku tukikupa cheo, tukikupa madaraka, tukikupa ulinzi, tukikupa mke mzuri, tukikupa nini, hapo ndipo siku moja utaijua tabia yangu mimi Emmanuel Rajabu, ile ya ndani, ile utu wa ndani. Kwa hiyo huyu Roho Mtakatifu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani, Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani ya ile utu wa ndani, anaondoa zile tabia chafu, matendo yale ya mwili. Wagalatia 5 mstari wa 18, 19, 20 na 21. Anaondoa zile tabia. Nakumbuka ujenzi mkubwa ambao tunauhitaji katika maisha yetu, katika hii siku 10 za maombi na siku zote za maisha yetu, Roho Mtakatifu atutengeneze upya, tuweze kuwa viumbe vipya, tutembee katika njia yake. Aya 19 anasema na kujua upendo wake. Tunapokuwa na Roho Mtakatifu akitengeneza ndani, akifanya kazi, anatupa tunda la Roho Mtakatifu. Galatia 5:22, tunda la Roho Mtakatifu kuna upendo, kuna amani. Yako 9, lakini la kwanza ni upendo. Na Paulo anasema pia katika kuna imani, kuna tumaini na upendo, lakini katika hayo lililo kuu ni upendo. Mpendo rafiki yangu, leo tumeambiwa kushikilia zawadi hii. Tuishikilie zawadi ya Roho Mtakatifu, kwa sababu tukishikilia zawadi ya Roho Mtakatifu tutajaa na upendo. Upendo huu tutampenda Mungu, tutawapenda na wanadamu wenzetu kama nafsi yetu, kama nafsi yetu. You feel it. Unasumbuka unapomfanyia mtu mbaya, you feel guilty. Kama ujihisi kuwa na hatia unapomfanyia mwanadamu mwenzako jambo baya, wewe hauna roho wa Mungu. You see? Najua mimi kama mchungaji sio jambo rahisi sana hili. Ni jambo gumu, ni jambo gumu sana. Ndio maana tunaambiwa kutafuta uamsho. Kutafuta uamsho ni kuachana na uovu, kuachana na maovu yote. Hebu leo Roho Mtakatifu atusaidie, akae ndani ya mioyo yetu, atuondolee ule utu, akae ndani ya ile utu wa ndani, afanye kazi katika utu wa ndani, vile vitu vya ndani. Hili kwa kweli naomba Mungu anisaidie ili niweze kuondokana na utu wa ndani. Kwa hivyo Bwana akubariki, akuangazie nuru ya uso wake, akulinde, akuongoze. Tutakutana tena siku ya kesho, tutaimba wimbo huu namba 123. Tutaimba beti la kwanza tu, alafu nitaomba kwa pamoja na wewe, na Bwana atakubariki zaidi. Kwa hivyo tuimbe. Yesu kwa imani na kutumaini peke yako, nisikie sasa na kunitakasa, ni wako kabisa tangu leo. Nipe nguvu pia za kusaidia moyo wangu ulikufa wewe, wokovu nipewe, na kupenda wewe pekee ya na kupenda wewe Bwana wangu. Hapana zunguka katika mashaka na matata, palipo na Utaniongoza, hivi nitaweza kufuata. Basi tuombe na Bwana aweze kukubariki, aibariki familia yako, abariki mahusiano yako kama upo katika uchumba, abariki urafiki wako, bariki familia yako, abariki na shughuli zako za mikono, za kujiajiri na kuajiriwa. Bwana abariki kazi za mikono yako, lakini zaidi ya kupatia afya nzuri ya mwili, akili na ya roho, na yaongoze maisha yako, yampendeze yeye pamoja na wanadamu katika utukufu wa jina lake. Tuweze kuomba. Bwana, kushukuru jioni ya leo. Asante kuweza kutupatia zawadi hii ya Roho Mtakatifu, ambayo Roho Mtakatifu ametupa tunda hili la upendo. Tunasema asante Bwana. Tunakusii na tunakuomba Bwana, kila siku tubatizwe na Roho wako Mtakatifu, ili upendo ujae ndani yetu, tuwapende wengine, tuwasaidie. Na Bwana, dunia hii inahitaji upendo iweze kuponywa. Kwa hivyo tunaomba ubariki familia, ubariki marafiki, ubariki ndugu, ubariki na viongozi wa ulimwengu huu, uwape hekima yako na busara zako kueneza upendo badala ya kueneza chuki. Bwana, bariki na kazi yako ulimwenguni kote na mahali kote. Na zaidi Bwana, endelea kubariki siku hizi 10 za maombi, na utupe nguvu na utubarikie katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina. Nikutakie siku njema. Tukutane siku ya kesho tena saa 11:30 Bwana akitupa nafasi, katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina.